Tuelekee mkoani Pwani ambapo shirika la elimu Kibaha limeanza kufungua fursa za kuwaita wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kuwekeza katika maeneo ambayo limeshindwa kuyaendeleza tangu kuanzishwa kwake. Akizungumza na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la elimu Kibaha Dr. Cyprian Mpemba amesema bodi ya shirika hilo imeamua kutoa sehemu ya ardhi ambayo haijaendelezwa kwa wawekezaji ili kuliwezesha shirika hilo kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Mwandishi wetu Joseph Chewale anatuarifu zaidi kutoka Pwani.
Hili ni moja ya maeneo ambalo shirika la elimu Kibaha limeitoa kwa wawekezaji kuwekeza kiwanda cha uzalishaji wa kuku baada ya shirika hilo kuamua kufungua fursa kwa wawekezaji kwenda kuwekeza katika maeneo ambayo shirika hilo limeshindwa kuyaendeleza tangu kuanzishwa kwake. Akizungumza wakati mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo alipotembelea shirika hilo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la elimu Kibaha Dr. Cyprian Mpemba amesema bodi ya shirika hilo imeamua kutoa sehemu ya ardhi inayomilikiwa na shirika hilo ambayo haijaendelezwa kwa wawekezaji ili kuliwezesha shirika hilo kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa mujibu wa Dr. Mpemba, kampuni ya Ugania toka nchini Misri tayari imekuja kuwekeza katika eneo hilo na kuanza ujenzi wa kiwanda cha kisasa na cha mfano cha uzalishaji wa kuku wa nyama.
Tumeingia mkataba nao kama miaka 66 renewable, lakini katika mtindo wa BOT, na alishuhudia waziri wa mwenye dhamana mbunge Hawa Ghasia. Labda swala kujiuliza, what exactly are they doing? Cha kwanza watachokifanya kule ambao tutakwenda kukiona, cha kwanza watafanya installation of integrated broiler production, fanya grant hatchery to produce parent day old stock kwa ajili ya kusambaza nchi nzima na nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu program yenyewe ni SADC countries.
Kando nikataka kujua ni kwa namna gani uwekezaji huo utaweza kuwanufaisha wakazi wa mkoa wa Pwani.
Wakulima wa kawaida wanapata faida kutokana na mradi huu, kwa sababu watafundishwa njia za kisasa za kufundisha kuku na hatimaye wataweza kupata kipato na kutumiza ajenda ya kitaifa ya kupunguza umaskini.
Akizungumzia uwekezaji huo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amelipongeza shirika la elimu Kibaha kwa ubunifu wake ambao utaliwezesha shirika hilo kuongeza vyanzo vyake vya mapato na pia kutaiwezesha halmashauri ya mji wa Kibaha kuwa na vyanzo vingi vya kuzalisha kodi.
Kwanza ni uwekezaji mzuri, ni uwekezaji mkubwa ambao utakuwa na faida kwa shirika la elimu Kibaha lenyewe, lakini utakuwa na manufaa pia kwa halmashauri yetu ya mji, mkoa wetu, lakini na nchi kwa ujumla.
Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.